Nyimbo ya Alikiba ya Mediocre inaendelea kufanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni baada tu ya kutoa siku ya jana, na leo tunaona jinsi ambavyo inazidi kutrend, na hadi sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba nyimbo hiyo imeshika trend namba 1 kwa hapa Tanzania na ina viewers 750,000. Lakini kumekuwa na gumzo nyingi ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na hii nyimbo, na tukirudi nyuma tuliona jinsi ambavyo watu walikuwa wakiiongelea nyimbo hii kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba Alikiba hiki ambacho amekifanya hajawahi kufanya hapo nyuma, na ikawapa maswali mengi mashabiki kusema kwamba Alikiba kwa nini ametoa nyimbo ya design hii, kwa sababu hatujawahi kumzoea kabisa. Lakini watu wakaendelea kumwambia Alikiba kwamba kama ameamua kuimba nyimbo kama hii nyimbo ambayo ameweza kutoa siku ya jana, basi aendelee hivi hivi, kwa sababu watu wengi wamefurahishwa kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu hapo nyuma Alikiba hajawahi kutoa nyimbo yenye maadhi kama haya ambayo ameimba kwenye nyimbo ya Mediocre. Lakini pia watu wameendelea kumpa pongezi Alikiba na ameendelea kutrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini mashabiki wa Diamond Platnumz walikuwa wakitamani sana kuona Diamond akijibu hiyo nyimbo ya Mediocre ya kwake Alikiba. Lakini pia mashabiki wa Alikiba walikuwa wakimpongeza sana Alikiba kwa kile ambacho amekifanya. Lakini Diamond hajaonekana kabisa kujishughulisha kwa kile ambacho kinaendelea. Lakini pia tuliona Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake wa Instagram alijaribu kuongea maneno fulani hivi kwamba kuna watu wanatia huruma. Hii pia watu wengi wakatafsiri kwamba hapa anamwambia Alikiba, lakini baadaye watu wengi wakategemea kuona labda ataingia studio Diamond kurekodi nyimbo ambayo atamjibu Alikiba, lakini haijaonekana nyimbo yoyote ya Diamond Platnumz ambayo labda amemjibu Alikiba. Sasa hii ikawapa maswali mengi watu wengi kwamba Alikiba sasa hivi anataka bifu ile ya Diamond Platnumz, lakini Diamond sasa hivi hataki bifu na Alikiba. Sasa kwa upande wa Alikiba itakuwa ni hasara, kwa sababu yeye ameamua kabisa sasa hivi wajibishane, kwa sababu amejiandaa vizuri, ana timu nzuri, lakini pia ameamua sasa wafanye muziki wa mashindano kama vile ambavyo Diamond Platnumz alikuwa akitaka hapo nyuma. Sasa nilivyokuambia kwamba nyimbo ya Mediocre iko trend namba 1, lakini kuna kitu ambacho kinaendelea, kitu ambacho watu wengi wameuliza sana kwa Alikiba. Si mara ya kwanza kutokea, lakini hii inakuwa ni mara kama ya 4 ya 3, na nyimbo yake Mediocre sasa hivi iko trend namba 1. Lakini mida saa 10 niliingia YouTube nikaangalia, nikakuta ina viewers 757,000. Lakini kitu cha kushangaza ni kwamba sasa hivi nimeingia kwenye mtandao wa YouTube nimekuta iko trend namba 1 vile vile, lakini ina viewers 754,000, yani kama watu 3,000 hivi hawapo kwenye hii video, kwamba wamepungua viewers kama 3,000 hivi. Sasa hili swala kwa upande wa Alikiba limekuwa likijirudia sana na hatujafahamu shida ni nini, na watu wengi wamejaribu kuhoji pale kwenye comment. Nimepita comment mbili tatu, nimeona kuna watu ambao wamegundua kwamba hii nyimbo inashuka chini, kwamba viewers hawapandi, na ukiangalia iko trend namba 1. Sasa hii pia imewapa mashabiki maswali mengi na kutamani kujua nani ambaye anafanya mambo kama haya kwa Alikiba, kwa sababu kwa Diamond Platnumz tuliona nyimbo ya Zuchu ya Cheche iliweza kuondolewa, lakini baadaye imerudi na imerudi namba 1 pale pale kwenye trend, na hadi sasa hivi tunavyozungumza kwamba ina viewers milioni 3 kama 100,000 hivi, kwamba viewers wanasogea. Lakini kwa Alikiba imekuwa ni swala ambalo linaendelea kwa upande wake kujitokeza. Sasa watu wengi wanatamani kufahamu kwamba nini ambacho kwa upande wa Alikiba, ama tatizo gani ambalo Alikiba anakutana nalo kila siku yeye tu, kwa nini lisio kwa wasanii wengine. Sasa hii ndio story ambayo watu wengi sasa hivi wanajadili kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia unakumbuka meneja wa WCB pale, meneja Salamu aliweza kusema kwamba siku ya leo watakuwa na event pale Kawe, ambayo hakusema kuna nini, lakini leo ni hadi sasa hivi tujapata taarifa yoyote kwamba imefanyika ama vipi, na watu wengi walitegemea kwamba katika hiyo event watakuwa wakijibu tuhuma zile ambazo ametoa Alikiba kwenye nyimbo yake ya Mediocre kwamba Diamond Platnumz anataka ufalme wa mafundo na kuongea maneno mengi sana. Sasa pia tumeona jinsi ambavyo Diamond Platnumz amposti picha nyingi sana kwenye mtandao wa Instagram akiwa yuko sehemu fulani hivi kwenye boti anakula bata. Sasa hii pia hatujaelewa kuna nini ambacho walitaka kufanya, labda kuna kitu ambacho alitaka kufanya ili kumuonyesha Alikiba, lakini baadaye wamekaa na Rebo mzima wakaamua kabisa kwamba utakuwa utoto na ameamua kwenda kula bata. Hii inamaanisha kwamba Diamond Platnumz anatupa kijembe kingine kwa Alikiba kwamba umetoa nyimbo ambayo umenizungumzia, lakini mimi sijali, naendelea kula zangu bata. Sasa hii pia kwa upande wako utaniambia kwamba hii game sasa hivi jinsi ambavyo inaenda na Alikiba Ameamua kutaka hii bifu iendelee, lakini Diamond Platnumz ameonekana kumpotezea kabisa Alikiba, kwamba ameona kabisa akimjibu hatampa umaarufu ama ataendelea kutrend Alikiba. Sasa hatujafahamu nini ambacho kiko nyuma, kwamba ile siku, kwamba siku ya leo walitaka kufanya nini na kwa nini wameenda kulabata wasifanye kile kitu ambacho walikitangaza kwamba siku ya tarehe 26 watakuwa na event pale Kawe Tanganyika Packers. Sasa hizo ndo story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment uniambie kwa hiki ambacho kinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia